Yes, mtazamaji wa Umela Media, popote pale ulipo kwa hivi sasa, habari ni vipi? Naamini kwamba afya yako ipo imara, lakini kama haipo sawa, mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa mikononi mwako. Sasa ripoti kubwa kwenye michezo Tanzania ni katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kutokea ndani ya Young Africans ambao sio muda wanakwenda kuvaana na El Merreikh kutokea Sudan, ikiwa ni mechi ya second round mara baada ya kuwa round ya kwanza wamevuka vyema mbele ya Asas kutokea pale Djibouti. Sasa nakwenda kutafuta nafasi mbele ya El Merreikh, na kama watafanikiwa basi watakuwa wanaingia kwenye hatua ya makundi. Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, ripoti zinasema kwamba kikosi chake kinaendelea vyema. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameshathibitisha wazi kwamba licha ya baadhi ya wachezaji kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini wengine pia kuitwa kwenye mataifa yao, lakini bado hiyo haijaathiri mipango ya kocha Miguel Gamondi, mwamba wa Argentina, mzee wa 5G mwenyewe, kuendeleza harakati za kwake za kukijenga kikosi. Kambi ya Young Africans ipo Avic Town, wenyewe hawajataka kwenda nje ya nchi kama ambavyo inafikiriwa kufanywa kwa upande wa Simba Sports ambao wanafikiria kwenda kati ya Kenya ama Uganda, lakini Young Africans wao wanabakia Tanzania. Na kwa taarifa za kuthibitishwa kabisa ambazo ni rasmi tayari ni 100% mechi ya Young Africans na El Merreikh kutokea pale Sudani itachezwa nchini Rwanda ili kuepuka machafuko ambayo yanaendelea pale nchini Sudan. Kwa sasa ukiangalia kuna kitu anasema political instability, hakuna uimara wa amani na upendo ndani ya Sudan. Kwa hiyo CAF wanazingatia sana hilo na ndio maana wamewataka El Merreikh kuweza kutafuta uwanja ambao kutakuwa na amani ili dakika 90 ziweze kuchezwa bila bugdha yoyote ile. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Young Africans wanahitaji sana kuwa makini kwa sababu El Merreikh na wao wanatafuta nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Hiyo ndio ambayo inaongeza ugumu na mvuto kwenye mechi hiyo kwa namna moja ama nyingine, ambayo Watanzania wengi lakini vile vile mashabiki wa Young Africans Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania wanasubiri kuona ni kipi ambacho kitatokea.